Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka amina iliyoshika. Sema amen. Amen. Ongeza tena, sema amen. Amen. Wana Mungu, leo nataka kuzungumza kidogo kuhusiana na wito. Calling. Mwambie mwenzio wito. Wito. Hajasikia. Si kama dada alikwambia. Mgeukie jirani yako mwambie wito. Wito. Mwambie tena wito. Wito. Jambo la kwanza ambalo nataka kuzungumza leo, mtu yeyote ambaye yuko chini ya dunia hii, ambaye Mungu amemleta kwa makusudi na mpango wake, ameweka kitu ndani yake.
Yes.
Wewe unayenitazama na wewe unayenisikiliza, kuna kitu Mungu ameweka ndani yako. Haijalishi umri.
Amen.
Maana tukitaka kuhakikisha kwa maandiko, yako maandiko mengi sana kwenye Biblia. Watoto wadogo waliitwa kama kina Samueli, wazee wakubwa kama kina Sara na walizaa watu wenye hatima kubwa kama Isaka. Who knows, mwaka huu ni mwaka wako. Katika jina la Yesu. So haijalishi umri, kwa sababu Mungu haishi kwenye umri wetu wala majira yetu wala muda wa kibinadamu. Ila wewe unaweza ukasema nimestaafu, lakini Mungu akikutazama ndo kwanza mbichi na unatakiwa uende ukaiokoe familia yako kama Musa ambaye alikimbia akaenda huko Rebu, lakini Bwana akamtokea akiwa na umri wa miaka 70. Muulize mwenzio na miaka mingapi? Okay, unaweza kusema miaka 70 imepita, lakini yule jamaa alipata mtoto anaitwa Ibrahim. Alikuwa na miaka mingapi? 100. What about you? Sasa hivi ungeambiwa unapata mtoto, ingeingia akilini? Kwanza unapaswa kuelewa mambo ya Mungu ni tofauti na mambo ya wanadamu.
Amen.
Let me tell you something. Baada ya hichi ninachozungumza na wewe, na utamwomba Mungu kama vile hukuwahi kumuomba tena. Bwana asifiwe. Amen. Unajua najaribu kuongeza sauti ili nikuamshe. Sema amen. Amen. Sema tena amen. Amen. Biblia inasema siku moja kabla Mungu alizungumza na Samuel kwa habari ya mtu aliyeitwa Sauli. Sauli alikuwa na mishe zake za kutafuta punda wa babake aliyopotea. Alikuwa hana mpango wala alikuwa hajui kama anaenda kuwa mfalme. Let me tell you, jambo la kwanza, when God, Mungu anapokuita wewe mwenyewe, si kwa mapenzi yako wala kwa matakwa yako kujua kwamba wewe ni apostle au prophet au whatever.
Yes.
It's just happening without even you to know kwamba mimi naenda kuwa fulani.
Yes.
Kuna watu today wameshika nyadhifa kubwa duniani. Ungemwambia akiwa na miaka 17 angekuja kuwa mtu gani? Au angekuja kuwa jinsi alivyo today, asingeweza kukuambia chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Let me tell you something. If God, kama Mungu amekuita, sio issue yako wewe kumtafuta, ni issue yake yeye kukutafuta.
Amen.
Bwana asifiwe. Nazungumza hivi, Mungu akiwa ana mpango na wewe, sio ushawishi wako unamfanya yeye akuite au akufanye hivyo ulivyo today, ila ni yeye mwenyewe, wherever you like or not, utajikuta uko somewhere na unafanya kitu ambacho kwa akili zako hukuwahi kuwaza wala kufikiri.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Fikiri Sauli, na ni vizuri kuendelea kuhubiri. Bwana asifiwe sana. Fikiri Sauli alikuwa kwenye mishe zake za kutafuta punda. Mungu anamwambia Samueli, kuna mtu namleta. So mishe ya kutafuta punda ilikuwa ni mishe ya Mungu, punda wapotee, ili amlete kwa muonaji. Nilikwambia kitu kimoja, Mungu anapoachilia maisha yako, kuna mtu anashurutishwa somewhere ili aje atamke kitu kwenye maisha yako. Unless otherwise hujapata hiyo encounter, nothing will happen to you. Jioni ya leo ninakueleza, unahitaji encounter moja tu itakayobadilisha maisha yako 100%. Unahitaji neno moja tu kutoka kwa Mungu litakalobadilisha hatima yako milele na milele. Somebody say amen. Bwana asifiwe sana. Ngoja niwaambie kitu. Katika wito wowote unaobadilisha au unaoacha historia duniani ni ule unaomeet au unaokutana na Mungu face to face.
Yes.
Amina, amina, ndio.
Narudia tena. Kazi ya viewpoint kwenye wito kuna makundi ya aina tatu. Kundi la kwanza, Walioitwa, wenye wito, walioitwa na Mungu, waliojiita na walioletwa ni vitu vitatu tofauti. Wito wowote, let me tell you, sizungumzi tu kwa sababu ya pastor au ya apostle au prophet. Unaweza kuwa na wito wa mfanyabiashara fulani. Sio wote wanaofanya biashara ni kazi yao. Wameitwa na kuna ambao wameletwa na kuna waliojileta. Watu wa namna hiyo wanakuwa na grace tofauti, neema tofauti.
Yes.
Aliyeitwa na Mungu, kinachofanya kazi nyuma ya yule mtu ni neema, the grace of God.
Yes.
Angalia hapa mbele, Sauli baada ya kutoka mbele ya Samueli, Bible nasema mambo yale yote aliyoambiwa na Samueli yakatukia vile vile. Akiwa njiani, Biblia inasema Mungu akaugeuza moyo wa Sauli, akaanza kutabiri.
Yes. Ndio.
So that means chochote unachokifanya unahitaji kugeuzwa moyo. Unahitaji encounter itakayokugeuza moyo kutoka kutokuzaa ili uweze kuzaa, kutoka kwenye umaskini kuwa tajiri, kutoka kwenye mtu ambaye haoni aweze kuona, tena uone fursa ambazo zitakupeleka kwenye hatima yako. Unahitaji kugeuzwa moyo. Kugeuzwa kwa mtu kwa moyo kunahitaji encounter, makutano ya kiungu kati ya mtu na Mungu. Ay, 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 ay. Somebody say amen. Sio kwa akili zetu tunaweza badilisha mazingira yaliyo magumu kwenye maisha yetu. Angalia, Sauli alikuwa na ndoto za ufalme. Samueli anaanza kumwambia, je, mambo yote yaliyotamaniwa. Ngoja niwaambieni kitu leo wana Mungu. Before ufalme hujaanza kutokea kwa taifa la Israeli, waliokuwa wanatawala ni manabii. Narudia nisikilize vizuri. Kabla ufalme haujatokea Israeli, waliokuwa wanatawala ni manabii. Alikuwepo kuhani Eli enzi hizo. Angalia toka Musa. Musa anaokoa taifa la Israeli, ni nabii wa Bwana yule. Kutoka Musa akaja Yoshua. Yoshua wakagawanyika pale, waamuzi wakaja. Yoyote ambaye alikutana na Bwana. Nakupa mfano ni Gideon. Gideon alikuwa anapepeta ngano. Lakini alipokutana na Bwana akaacha kupepeta ngano akawa mfalme, akawa mwamuzi. Sio kama naeleweka. Alafu huyu mtu anaitwa Sauli, before hajakutana na Mungu alikuwa ni mtu wa kawaida sana.
Yes.
Before hajakutana na Mungu alikuwa mtu wa kawaida kama wewe.
Yes.
Anaosha vyombo kama wewe.
Ndio.
Anadeti kama wewe.
Yes.
Hana mbele wala nyuma kwa sababu huna kazi. Yuko nyumbani, pengine ni binti wa kazi. Huna unachokifanya kikaendelea. Hujui ukiulizwa kuhusu kesho unaweza kusema kitu gani. Sauli alikuwa kama wewe. Wherever you are, I want to tell you something. Once unakutana na encounter, maingiliano kati yako na Mungu aliye hai.
Yes.
Ndio maana mimi leo ninawaambia, I don't need anything.
Ndio.
Kwa nini struggle? Kwa nini na stress? Na kati Roho wa Bwana alipokuwa anamjia Samsoni juu yake, Samsoni alikuwa anakunja watu kama vile mtu anayekunja tonge la ugali.
Yes. Yes.
Samsoni anaua watu elfu, jeshi, marines, wale watu veterinaries elfu kwa taya ya punda.
Yes.
Kajaribu. Hata unakimbiza watu na mbwa watano mtaani kwenu. Kamata ilipo, wachako wanasema ilipo, fimbo, piga kama unaweza kuwakunja. You can't. Let me tell you, nini ninazungumza hapa? Nazungumza supernatural power ambayo ikija juu ya mtu yoyote, yule ambaye Bible inasema alikuwa mavumbini akaketishwa na wakuu.
Yes. Yes.
Na I want to tell you, supernatural power always inakuja kwa watu hafifu.